Msikilizaji wa Mpanda Radio FM, tukukaribishe katika kipindi cha Jioni Maridhawa, kipindi hiki ambacho kinakujia kila inapofika saa 10 kamili mpaka saa 12 tunakuwa tunaweka nukta ya mwisho katika kipindi hiki. Na kwa siku ya leo, kama tulivyokujuza kuanzia siku ya jana kwamba tutakuwa na wageni ambao watakuja kutoa darasa hapa kuhusiana na masuala mazima tunapozungumzia asali halisi au asali hai, tunakuwa tunamaanisha kitu gani? Na utakuwa nami Samuel Mbugi, mchungaji mtarajiwa.
Ana Mhina binti Mlokole.
Na Lea Kamara.
Hawa ni watangazaji ambao wataenda kuongoza kipindi hiki kwa siku ya leo, lakini wageni wetu wameshafika, wako tayari hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanalipata darasa lililo kamilika kabisa. Karibuni sana ndani ya studio za Mpanda Radio FM.
Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndiyo, karibuni sana sana wadau na wasikilizaji walikuwa wengi wanatamani sana kujua wageni hawa watakaokuja siku ya leo wanakuja kuzungumza kitu gani. Kwa hiyo muwe huru sana katika kuzungumza. Tukianza kwa utambulisho, karibu sana ndugu yangu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Bernard Julius Ntilio, ni afisa nyuki mwajiriwa wa serikali katika halmashauri ya wilaya ya Mlele hapa mkoani Katavi.
Ndiyo. Karibu. Karibu mkuu.
Asante. Kwa majina naitwa Kudra Sunzu, ni afisa shamba wa kutoka kampuni ya Upendo Honey au Third Man Limited.
Sawa sawa. Asanteni sana kwa kujitambulisha, lakini kwa utangulizi kabisa tumkaribisha ambaye amejitambulisha, yeye ametoka serikalini, atuambie nini ambacho mmemwandalia msikilizaji wetu kwa utangulizi.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa kama ulivyokuwa umetambulisha mada, tunazungumzia asali, kwa maana asali hai, kwa msamiati mwingine tunaita asali halisi, lakini kiuhalisia maana ya asali hai ni neno ambalo kimsingi baadhi wanachanganya kwa sababu watakuuliza asali hai ndiyo asali mbichi au asali mbichi ndiyo asali hai, lakini kimsingi ukizungumzia asali mbichi hawezi kuwa hai, na si kila asali mbichi basi ni hai.
Ndio.
Tukizungumzia asali hai tunamaanisha asali ambayo kimsingi imezalishwa maeneo ambayo hajaathiriwa na shughuli za kibinadamu, yaani hajapata uchafuzi wa aina yoyote. Wakati inazalishwa ni maeneo ambayo hayana mwingiliano wowote na shughuli za kibinadamu. Tunafahamu kwamba shughuli za kibinadamu kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaathiri ubora ule wa asali na ikapunguza nguvu au uwezo halisi na viinilishe na virutubisho vilivyo kwenye asali. Kwa mfano dawa zinazotumika kwenye kutibu mifugo, maeneo ambayo kuna ufugaji wa mifugo mbalimbali, shughuli kama za ukataji wa mkaa, mwingiliano wa ile mioshi na kadhalika. Bila kusahau ndugu zetu wanaofanya shughuli za kilimo, wana apply au wanatumia madawa ambayo ni yana kemikali ndani yake kwa ajili ya kuua wadudu ili kunusuru mazao yao. Sasa maeneo hayo kama yanatumika pia kwenye shughuli za ufugaji nyuki, basi tunatarajia mwisho wa siku tutazalisha asali ambayo ni mbichi lakini sio hai, kwa sababu ili uhai wake uthibitike ni mpaka pale ambapo asali itakayozalishwa hapo haitakuwa na mwingiliano wa uchafuzi wa aina yoyote. Kwa uhalisia wa asali hai unaanzia shambani, kwa maana kwamba eneo la manzuki au eneo ambalo mizinga ya nyuki ipo na makundi ya nyuki yapo na ufugaji wa nyuki huo unaendelea wakati wote. Sasa uzalishaji wa pale tunategemea mwisho wa siku tuzalishe asali hai, lakini kimsingi kama kuna mwingiliano tunaweza tukapata asali nzuri kwa muonekano, ikawa mbichi kwa muonekano, lakini mwisho wa siku uhalisia wake utakuwa umeathiriwa, kwa sababu kuna vitu vitakuwa vimeshaingia kwenye rasilimali ambazo nyuki huwa anachukua, ikiwemo maji na maua mbalimbali ambayo kwake ni rasilimali za kutengeneza hiyo asali.
Sawa.
Asante.
Kwa utangulizi mzuri kabisa. Msikilizaji, kwa wewe unayetusikiliza kwa wakati huu, una nafasi kubwa sana ya kushirikiana nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba 0621 780663. Hiyo ndo namba itakayokuwezesha kutufikishia ujumbe wako mfupi hapa kama una swali lako, lakini pia kama una mchango wako kuhusiana na mada yetu ambayo tuko nayo hapa tunaizungumza kwa wakati huu. Namba ni 0621 780663. Tutumie swali lako hapa kwa wataalamu ambao wako hapa katika kuhakikisha kwamba unapata darasa zuri kabisa kwa ajili ya kujua tunapozungumzia asali hai au asali halisi. Karibu sana ndugu yangu hapa mtaalamu kwa ajili ya ufafanuzi zaidi.
Asante. Kama nilivyoongea tokea awali, Tunazungumzia asali hai. Asali hai ni nini? Asali hai ni asali ambayo inapatikana katika misitu tengefu ambayo imehifadhiwa, hakuna maingiliano ya aina yoyote. Asali hai tunaweza kuipata kuanzia shamba la nyuki, ulinaji, yani uvunaji wa asali hiyo hai, vifungashio na utunzaji, processing na jinsi ya kuichakata mpaka mlaji wa mwisho. Sisi katika ufuatiliaji wa asali hai ambao tunazungumzia Upendo Honey, ambayo kwa kiasi kikubwa ndio tunanunua hiyo asali hai, ni kampuni ya kwanza kupewa cheti cha ununuzi wa asali hai, ambapo soko letu hasa ni Ulaya na Marekani na Natoland kwa ajili ya Germany. Hii inatusaidia kupata masoko. Sasa ili tuweze kupeleka asali hiyo iwe hai, ni lazima tuwe na cheti. Manake haiishii tu katika uchakataji, uvunaji, lakini tunakuja tunaangalia, je, mizinga ni aina gani? Mtu anafugia katika eneo gani? Tukija tukiangalia katika hali ya utunzaji wa mazingira, kwanza ili tuanze kuzalisha asali hai, tuwe na pori ambalo liko tengefu, ambalo linaanzia kilomita 3 mpaka kilomita 7 kutoka makazi ya kibinadamu. Ndio tunaanza kuhesabu hilo pori ni hai. Kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili, lazima tuwe na mizinga, manake mtu ameshakuwa na pori lake. Sasa vipi anaweza akaanzisha utunzaji? Tunakuja tunaangalia mizinga anayoifanyia kazi au mizinga anayotundika katika pori lake au anayohifadhia ipo katika hali gani. Katika mwongozo tunaona mizinga iwe halisi. Hatupendelei mizinga ambayo imepakwa rangi, tunataka mizinga halisi kwa sababu tunachotaka ni organic honey, kwa lugha rahisi ndio hiyo asali hai. Kwa hiyo tukishajiridhisha tumepata mizinga ambayo ipo safi, kwa hiyo tunaanzisha uanzishaji wa ufugaji wa nyuki. Kitu ambacho tunachoenda kukiangalia pia baada ya kuwa na mizinga, tutakuja kuangalia kitu ambacho ni muhimu, kitu uvunaji na utunzaji wa lile kundi katika mizinga. Hii yote shughuli haiingiliani kabisa na mambo ya madawa. Kama tulivyoona awali, madawa ya kupulizia ng'ombe, shughuli zozote. Kwa hiyo tutakuja hatua ya uvunaji. Vyombo viwe safi na salama. Hicho ni kitu muhimu ambacho tunazingatia. Sisi kama kampuni tunatoaga vyombo ili kudhibiti uchafuzi na maingiliano yoyote. Tunatoa mavazi kinga, tunatoa bomba moshi ili mfugaji akienda kuvuna atuletee asali ambayo tuna uaminifu nayo na tumeifanyia traceability, tumeenda kuikagua poli na kadhalika. Baada ya hapo itakuja store maalum, ambapo store zetu nyingi zipo katika vijiji ili kurahisisha huduma za wafugaji, ambapo tunaponunulia hiyo asali wanaipata kwa ukaribu. Store ile inakuwa imetunzwa kwa ajili ya ukusanyaji wa asali. Baada ya hapo itasafirishwa bila kuchanganya ile asali na asali zingine, au gari ikiwa ina shida tunaikataa, kama ina uchafu ina nini tunaiacha. Baada ya hapo itaenda kiwandani. Tukaiona hapa by the way, lakini kigezo cha kwanza mfugaji ambaye sisi tunainunua lazima tuwe tunamtambua kwamba huyu anafugia wapi, pori lake linakizi vigezo. Hizo zote hatua tunaziconsign. Tukishajiridhisha ndo anaweza kutuuzia hiyo asali. Kwa hiyo ndio maana tunanunua katika watu ambao wako wamefugia eneo tengefu.
Okay.
Maana tukizingatia eneo tengefu ni eneo ambalo halina maingiliano ya shughuli za kibinadamu yoyote, na uvunaji wake Hauandamani na mambo ya kisasa, tuseme ile artificial.
Mm.
Hapana. Na vyombo vinavyotumika ni vyombo maalum. Uchakataji unaotumika ni uchakataji maalum wa ile asali mpaka kwenda kwa mlaji.
Okay.
Na by the mwisho wa siku kinachokamilisha asali ni hai ni verification, yani uthibitisho ule wa kile cheti kwamba asali ishapimwa kila kitu.
Kwa mfano mimi mnunuaji labda wa huko mitaani, mimi naangaliaga ile ambayo naona kama ni safi kabisa, naona haina vitu madoadoa mle ndani, naiona safi kabisa, najua hii ni asali labda iko hai. Lakini kumbe inawezekana ikaa inaonekana kwa uzuri ikawa ni safi lakini haipo hai.
Iko hai, ni sahihi.
Mm.
Ni sahihi, na hiyo ni changamoto. Ni changamoto kwa watu wengi sana watafahamu kwa hivyo, lakini sivyo.
Mm.
Sivyo. Na asali kuna vitu ambavyo vinaharibu kabisa asali hai kama madawa, na tabia za asali zipo nyingi nyingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yale madawa yanapopulizia automatic asali ina asili ya kitu chake ambacho kinachovuta, kama ni kitaalamu wanaita hygroscopic. Hiyo ni tabia yake. Kwa mfano kama kuna yale madawa wanapulizia katika mang'ombe labda kwa mfano tuseme, ndio si na maji maji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo asali ina tabia ya kufyonza, yani ya kuvuta ile vepa yake kwa kutumia humidity ndogo. Kwa hiyo inavyoingia ukienda kuipima inaukatalia. Na ndio maana tunajitahidi sana kuifuatilia katika sehemu ambazo ni tengefu, yani hakuna shughuli zozote hizo. Kwa hiyo unaweza ukaiona ni nyeupe, ni nzuri, haina impurity zote unazoziona, lakini imetoka katika mashamba ya kawaida.
Mhm. Labda kwenye uvunaji hapo sasa wa asali.
Kwa hiyo hiyo ifahamu. Yes.
Tunajua kwenye upande wa mazao huwa yapo kwenye misimu. Je, kwenye uvunaji wa asali inavunwa kwa wakati gani na ambao ni sahihi?
Yes. Uvunaji katika kalenda za huku kwetu kanda magharibi tuna kama 4 hivi. Hasa tuna msimu mkubwa wa mwezi wa 6, wa 7. Haya, wa 6, wa 7, tuna wa 9, wa 10, wa 11 na mwezi wa pili kama sijakosea. Ndivyo mtano.
Manake kwa muda huu unaozungumzia ndio muda sahihi wa kuvuna asali.
Watu wanajiandaa wanakwenda kuvuna.
Mm.
Ehe. Lakini kitu muhimu ambacho sisi tuna kwa sasa hivi tunachodili nacho na kuwaelimisha wafugaji wavune kwa kutumia bomba moshi ili kudhibiti uuaji wa nyuki. Hayo tunawagawia, tunawapa, na pia wawe na mavazi kinga. Yale mavazi yanasaidia mfugaji asiue nyuki wengi, pia hata yeye mwenyewe anakuwa salama. Pia kama ni mteja wetu awe na vyombo vyetu husika na si vinginevyo.
Labda mnapotaka kununua asali kutoka tu kwa mtu ambaye hayupo labda upande wenu, ni mtu ni mwananchi wa kawaida, lakini amevuna asali, anatamani aje aiuze kwenye kampuni lenu,
Haruhusiwi.
haruhusiwi?
Yani kitu cha kwanza ni lazima awe mfugaji wetu tumempa mafunzo ya ufugaji nyuki hai ambao una vigezo vyote vya ufugaji hai.
Mm.
Tumekagua pori lake, tumekagua mizinga lake, mizinga yake inakidhi, ndio. Kwa hiyo kitakachofuata ni utaratibu wa uvunaji tunaotaka. Asije akatuvunia ametuletea matoto au masinda. Hivyo ni vitu ambavyo vinaharibu asali. Na sisi tutanunua asali ikiwa tunaita asali ya masega tu. Hatununui asali ambayo imechakatwa. Kwa hiyo processing ya uchakataji tunafanya sisi. Na yote ni kudhibiti maingiliano yale ya uchafuzi wa asali.
Sawa, mi nataka nikurudishe nyuma pale kwa mtu wa kawaida kama mimi ambaye huwa anapenda sana kutumia asali, nitatambuaje?
Asante.
Nanunua huko asali mtaani, lakini nashindwa kutofautisha kwamba hii ni asali halisi ama sio halisi. Ni vitu gani ambavyo unaweza ukaniambia labda ukiona kuna moja, mbili, tatu, jua hii ni halisi. Lakini pia kuna baadhi ya asali nyingine unakuta zimeganda. Je, hapo ipoje ile asali inayoganda ni halisi au sio halisi?
Asante kwa swali zuri.
Utaongezea.
Kiutaalam kuganda kwa asali sio kuharibika. Ile asali iko safi. Alafu kuijua asali hii ni nzuri au sio nzuri. Kwa mfano kama sisi, na ndio maana tumefanya vizuri tumefika. Kwa mfano kama Upendo Honey, sasa hivi tunauza ndani na nje. Ndio, kwenye masupermarket mengi tuna hizo asali. Kwa hiyo kuna kiwango kinachosafirishwa na kiwango ambacho kinachouzwa nchini huko. Kwa hiyo kama utahitaji Upendo Honey unatupata. Tunaweza kuipata hiyo asali.
Samahani ndugu mtangazaji, nitaka kidogo niongezee majibu kidogo kwa ndugu yangu hapa.
Sawa.
Kimsingi nikizungumza, Wizara ya Maliasili na Utalii ndio wizara ya mama ambayo imepewa dhamana ya kusimamia rasilimali za nyuki, ufugaji wake na udhibiti wa ubora na wa mazao yake. Kimsingi kwa mwananchi wa kawaida ambaye saa nyingine yeye masuala ya nyuki hayajui kiundani, lakini anahitaji asali kwa matumizi mbalimbali ya kifamilia, anaweza kawa chakula, anaweza kawa matibabu ya kawaida. Sasa kuna njia zingine za kawaida ambazo mwananchi anaweza kazitumia kutambua walau kutambua kwamba hii asali inanifaa au hainifai, kwa sababu unaweza kuwa unaikuta asali iko barabarani, iko supermarket, unahitaji kuthibitisha ubora wake, lakini kifaa kile huna. Na saa nyingine uko mbali na kampuni ya Upendo Honey ambao wao ni wanunuzi wakubwa tu wa mazao ya nyuki. Kimsingi kuna njia za kawaida tu ambazo unaweza ukatumia, ndugu mwananchi, kutambua kwamba asali yako hata kama hujaithibitisha kwa njia za kimaabara, lakini zile njia za awali ikakupa picha. Njia ya kawaida kabisa ambayo huwa tunaitumia, huwa tunachukua njiti ya kiberiti. Kiberiti hiki cha njiti, njiti ya kawaida ile, unachovya kwenye asali husika, halafu unawasha. Ukiwasha ile njiti, ikitokea ikawaka, inaashiria kwamba asali hiyo uhalisia wake uko kwenye asilimia kuanzia si chini ya 70. Kwa maana kwamba kiwango cha maji sio kikubwa sana, sio kibaya sana. Kidogo uwiano wake wa sukari na maji uko kwenye uhalisia. Isipowaka inamaanisha kuna unyevunyevu umeingia humo ndani. Na unyevu unaweza kaingia kwa namna nyingi tu. Unaweza kaingia wakati wa uvunaji, mtu amevuna wakati ambao kuna ukungu, kuna umande, kuna mvua, au pengine hata vyombo unavyotumia amesafisha muda huo huo vyombo vile, ndoo zile hazijakauka, yeye anaweka asali. Sasa asali kwa asili yake ina tabia kufyonza unyevu unyevu. Sasa ukichovya njiti ukawasha ikawaka, kimsingi ina dalili nzuri. Njia nyingine ya kawaida unaweza kawa una karatasi nyeupe, hizi wanaita rim paper, hizi nyeupe hizi, ukachukua matone mawili matatu ukadondoshea pale juu. Kija kutizama huku chini uvunguni, hii asali kama ni halisi angalau inaelekea kwenye uhalisia wake, huwezi kuta ile karatasi imelowana. Kwa nini? Kwa sababu inakuwa imetunza uwiano wa maji yaliyoko kwenye asali na ile sukari, bado uwiano wake ni mzuri, maana haijachakachuliwa kwa kiwango cha maji kwa namna yote ile. Njia nyingine ambayo ya kawaida kabisa ambayo mwananchi anaweza kaitumia hata kama hajaenda kozi nyingi sana za masuala ya nyuki, ni pamoja na kuidondosha chini. Sio asala, unadondosha matone mawili matatu chini, hasa maeneo ambayo yana mchanga. Asali unajua ina madini, kuna kitu wanaita viscosity. Yaani yale madini I mean zile sukari zake zikisha ukidondosha chini, kama hazijaathiriwa na kiwango cha maji, basi yale matone huwezi kuta yametawanyika kama maji yanavyotawanyika kwenye mchanga. Ile asali itakachokifanya inakusanya zile chenga za I mean ile vumbi au mchanga ulioko pale chini. Inaashiria kwamba kiwango cha maji kilichoko humu na sukari ambayo iko kwenye mbochi au rasilimali zile ambazo nyuki ametumia kuitengeneza, basi uwiano wake ni mzuri.